Mtoro TV.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Kama tulivyosikia kuna ratiba nyingine, na hiyo ni ratiba adhim. Kuna chakula.
Naam.
Kuna chakula.
Ndio.
Sasa siku zote ikiwa ratiba inayofuata ni chakula, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia anatahadharisha, anasema kuleni kwanza kisha mswali. Kwamba swala pia huwa inakaa pembeni kidogo, watu wale watengeneze akili zao kwa nguvu ya matumbo yao kisha wale. Sasa naogopa mimi nisije nikaendelea sana, akili ikawa ipo katika taamu, kisha mimi ikawa kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watarahum yandhuruna ilaika wa hum la yubsirun.
Naam.
Unaweza ukawaona wanakutizama kumbe hawakuoni. Na mimi kuwa kituko hicho sitaki, kuwa mnanitizama lakini hamunioni. Lakini kwa sababu ni utaratibu, basi angalau dakika 5 tuseme chochote, na hakuna kingine isipokuwa kukazia haya haya yaliyosemwa hapo juu. Sasa sidhani kama yalisikika. Yalisikika kidogo. Tulitaka leo kukumbushia jambo muhimu sana, nalo ni kuhusiana na nyoyo zetu. Nyoyo. Waislamu sisi kufanikiwa kwetu ni matengeneo ya nyoyo zetu. Kuanguka na kukwama kwetu ni maharibiko ya nyoyo zetu. Si chochote, si elimu, si mali, wala si watoto, wala si madaraka, wala wala wala. Ili tufanikiwe, basi tuzidhibiti nyoyo zetu na yale yanayotakiwa yaondoshwe katika nyoyo zetu, nayo ni mengi sana. Waswahili wana maneno yao, wanasema moyo ndio fichio la siri. Hichi ni Kiswahili cha watu wa pwani pwani huko. Moyo ni fichio la siri. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utamuona mwanadamu anaweza akamuumba hana kila kitu, hana kila kitu, lakini akimuumba hana moyo anakufa. Lakini anaweza kumuumba hana macho, hana pua, hana mdomo, hana mikono, hana miguu, hana tumbo, hana hata kile kinanii kile mnakijua, lakini akaishi vizuri. Lakini siku akikosa moyo basi. Na ndio maana anaweza kuumwa mwanadamu maradhi yote asiogope, lakini siku akiambiwa wewe unaumwa moyo, basi anaweza kujiua mwenyewe kwa kihoro. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna fil jasadi mud'a fa idha saluhat saluha al jasadu kullu wa idha fasadat fasada al jasadu kullu. Katika mwili wa mwanadamu Mwenyezi Mungu amekiweka kinyama, kikitengenea kinyama kile, mwili wote unakuwa unao umetengenea, na kikioza kikaharibika kinyama kile, basi na mwili wote hauna kitu. Akasema ala Wa hiya alqalbu, kaeni mkijua ni moyo. Tunajisahau wanadamu sana sana kuhusiana na hicho kinyama. Hadithi mbili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisiwahi kusikika wazi baada ya kuwaona watu wanafanya harakati na kujitahidi ku make defense juu ya maadui, yani kutafuta ulinzi juu ya maadui mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafanyia kitu wataalamu wanakiita tauria. Tauria ni kumgeuza mtu katika kile alichokipa umuhimu yeye, umwambie muhimu zaidi ni ile, inaitwa nini? Tauria. Naweza kuwa mtu anashughulika na mambo. Kwa mfano, bwana mmoja aliwahi kusikika akisema anasema kwamba inhadhu ilal ruhi wastakmil fadhailaha fa innaka birruhi la biljismi insan. Kaanzia mbali, anasema ya khadimal jismi kam tas'a, katika riwaya nyingine kam tashqa likhidmatihi atatlubu ribha fi ma fihi khusranu inhad ila ruhi wastakmil fadailaha fa innaka birruhi la biljismi insanu. Mswalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim wa barik.
Tena tumswalie Mtume Muhammad, tupate witiri.
Allahumma salli wa sallim wa barik.
Mswalini Mtume.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Alitutizama sisi. Mfano, umeona leo mimi nimepiga ile koti, umeona hivi, ile koti zawadi ya nini? Ni mwili wangu. Ili koti hapa zuri baya hili Kilichopendeza hapa nini? Kati ya moyo wangu na mwili wangu kilichopendeza kwa ili koti nini?
Mwili,
Mwili. Huu mwaruma, kilichopendeza kati ya roho na mwili wangu nini?
mwili,
Hii kanzu ya dafa, kwa wale wanaopenda dafa, ngoja niifunge. Hii kanzu kimependeza roho au mwili?
mwili,
Saa kimependeza kitu gani?
mwili, mwili,
Pete ndani pia nina pensi zuri tu na singlendi bomba, nimependezesha nini? Na ninanukia perfume, nimependezesha nini?
mwili,
Lakini nilikoga kwa sabuni ya Lux, nimekosa nini?
mwili,
Nilipiga brush kwa Colgate, nimesafisha nini?
mwili,
Chuma hiki umekiona Mombasa hii, nimependezesha nini?
mwili.
Sasa huyu bwana anasema hivi, tauria hii inaitwa, ananigeuza mimi kwa hiki nilichokipa umuhimu ambacho ni mwili wangu, nikatandika kofia, koti zuri, mwaruma, saa, kanzu na nina viatu si vya kawaida. Anasema ya khadimal jismi, ewe unaoshughulikia mwili wako, kamtasaa likhidmatihi, mpaka lini utakuwa unakupeleka mbio mwili wako kuushughulikia? Atatulubu ribha, unatafuta faida, fima fihi khusranu, kukitafutia kitu ambacho mwisho wake ni hasara. Huu mwili naoshughulikia mwisho wake ni nini?
Hasara.
Iko siku utakufa, ile roho itaondoka, huu mwili utabaki na maozo tu, kuoza, kuchakafuka. Mtautafutia kitambaa cheupe, mtafunga, mtakibadilisha jina, baada ya kukiita shuka mkakiita sanda. Mtatafuta kitanda, baada ya kukiita kitanda mtakiita jeneza. Mtauchimbia huu mwili shimo, baada ya kuliita shimo mtaita kaburi. Atatulubu ribha fi ma fihi khusran, wewe unatafuta faida kwa kitu ambacho mwisho wake ni hasara, ni kuoza na kutupwa. Inhadhi ila ruh, tauria hiyo inaitwa nini?
Tauria.
Ananigeuza katika kitu cha kukipa mimi umuhimu na kipaumbele. Kizungu mnaita nini? Priority. Inhadhi ila ruhi, sasa geukia roho yako. Wastakmil fadailaha, natafuta makoti sasa ya roho, kanzu za roho, kofia za roho, Miaruma ya roho, viatu vya roho, perfume ya roho, sabuni ya roho, gari nzuri ya roho, mke mzuri wa roho, nyumba nzuri ya roho. Ndo inhadhi ila ruhi, nenda katika roho yako sasa. Ushakwenda mbio sana miaka mingi, 50, 40, 50, 30, kwa ajili ya mwili tu. Mwili una koti, una kanzu, una mke, mwili una nyumba, una kila kitu, mwisho wake kasara. Inhadhi ila ruhi. Sasa geukia roho yako, geukia moyo wako, wastakmil fadailaha, na kamilisha mabora mazuri matukufu faida za hiyo roho yako na moyo wako. Kwa nini? Anakupa sababu, fa innaka birruhi, fa innaka underline, piga mstari, fa innaka birruhi, wewe unaitwa mtu kwa sababu ya hiyo roho.
Birruhi.
Hiyo roho hiyo ndio unaona mimi hapa nafanya, nageuka, nasema, natamka, nafanya hivi, roho hiyo. Fa innaka birruhi la biljismi insan, wewe ni kwa sababu ya roho, la biljismi, sio kwa sababu ya huo mwili huu. Insan, wewe ni mwanadamu kwa sababu ya roho, sio kwa sababu ya huo mwili. Na ndio maana ile roho siku ikiondoka, huu mwili unageuzwa jina, unasema mwili wa marehemu, mwili wa si ndio huyu hapa tumemlaza, si ndio marehemu mwenyewe?
Marehemu.
Mbona tunakataa, tunasema mwili wa huyu marehemu ni nani? Roho imeondoka, yule marehemu kaondoka, kaliacha lile jumba, nyie mnalofanya mnavyotaka, geuza, nyosha mguu. Biruhi la biljismi insan, ni tauria. Kwa hiyo nimekuja na maneno yale leo, mwaka huu ndo unaanza. Mimi siangalii mwaka wao Waislamu au sio, lakini ni mwaka kwa sababu ya idadi ya siku, na hizi siku ziko maalumu, wote tuna siku maalum mpaka hiyo siku ya mwisho, kila mmoja ana idadi ya siku zake. Kwa hiyo miongoni mwa idadi na huu mwaka wa 2024, ukiwa wa Kikristo, ukiwa wa kinini, lakini ni siku zetu kadhalika, tusipombwazike, eh? Tunatakiwa tufanyie kazi na tupange vile vile. Fa innaka birruhi la bijismi insan, tutengeneze nyoyo zetu, na kikubwa katika kutengeneza nyoyo ni kuhakikisha tunafunga zile njia za kuharibu nini nyoyo zetu na roho zetu. Macho unatizama, Mungu amekupa macho, hatari hayo. An-nadhar sahmun masmum min sihami ibilisa, mwenyewe anasema kutizama ni mshale wenye sumu miongoni mwa mishale ya Ibilisi. Macho yako wewe mwenyewe, lakini ni mshale mbaya sana. Unaangaliaje? Kuna kuangalia namba mbili, kuna nadharatu ta'dhimi wa na nadharatu tahqiri. Kuna mtizamo wa kutukuza na mtizamo wa kudharau. Kutukuza nini? Kuna hatari, unaweza ukatukuza ambapo Mungu anataka uvidharau, wewe ukavitukuza, umefeli. Kitu cha kwanza anachokitaka Mungu ukitizame kwa mtizamo wa kudharau hii dunia. Dunia itizame kwa mtizamo wa kuidharau, usiitizame kwa mtizamo wa kuishobokea. Ikawa kila siku ukiamka asubuhi wewe unashaukwa na dunia, ukiona dunia tena ndio hewe hewe. Iache, idharau. Kisa kile tunakitoa kila siku. Bwana mmoja katika watu wa tabi'in alikutwa msikitini akikaa na mmoja katika wafalme wa Bani Muawiya, kitu kama hivi, sawa, al-Amawiya. Akaambia, bwana, mimi nimesikia we ni mmoja katika watu wa kheri uko nje, nimekusikia hivyo. Mfalme anamwambia raia alomkuta msikitini, na kweli nimekukuta msikitini, nimekupenda, naomba mimi ndo mfalme, unanijua? Akasema wallahi hata sikujui. Hatari inaanzia hapo, mtu amjui mfalme wake. Nani hapa asomjua mfalme wetu katika sisi? Nani hayupo? Hatumjui huyu bwana. Sasa mimi ndo rais wa nchi. Sasa mimi hata sikujui. Anao mtizamo, anao mtizamo fulani. Ala, ndio wewe. Niambie bwana rais, unatakaje? Akaambia, mimi ninachokitaka uniambie una haja gani nikufanyie. Mimi ndo rais.
Haya, nafasi hiyo unaipata wewe na mimi mjomba. Anakuja sasa hivi bi mkubwa anakwambia niambie unataka nini hapa msikitini. Sheikh Muhammad, utachagua nini? Si ndio utataka mtaa wa Mafia wote kuanzia kule Mzizima mpaka hapo unapoishia Lumumba wote uwe wako. Wewe ndio rais. Hii Mafia yote hamisha watu kwa sababu mimi mcha Mungu. Yule bwana akaambia hapana, haja zangu nikuambie humu msikitini humu ndio tumekutana sasa. Mimi humu msikitini, nyumba ya Mungu, naona haya katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kumwambia mtu haja asiyekuwa yeye Mungu. Ndani ya nyumba hii sisemi haja zangu mimi kumwambia mtu, namwambia mwenye nyumba hii, wa huwa man? Allahu Akbar. Hapa nimekuja kumshtakia haja zangu mie nani? Allah. Simwambii mtu asiyekuwa Mungu humu ndani. Naona haya nyumba hii ya Mungu kisha nitaje haja zangu. Mimi na wewe leo tunafunga safari kuja kutangaza haja zetu misikitini, ndivyo sivyo? Mbona mwitikii? Au sisikiki? Sisikiki vizuri? Tunatoka, tunapotoka tunakuja wapi? Msikitini kutangaza haja zetu, tena kwa watu wenzetu. La, kija msikitini mtangazie haja yako Mungu ndo mwenye nyumba hii, arbaa zawaya hizi. Huyu anaambia haiwezekani nije msikitini kisha nimwambie mtu mimi sijala, nisimwambie Mungu mimi sijala, nimwambie mtu mimi watoto wangu hawajaenda shule, nisimwambie Mwenyezi Mungu watoto hawajaenda shule, nimwambie mtu nimekosa kodi ya nyumba, nimwambie la, mimi humu nimekuja kumfuata Mungu, hawaij wa matalibi yote namwambia Mungu, kama una haja kunisaidia mimi ningoje nje. Anamwambia nani? Rais. Wewe unaweza? Anamwambia rais, bwana tungojeane nje, mimi nina haja zangu na nani? Na Allah katika nyumba yake. Darwesh kabaki na tasbihi yake, anamwambia Mungu matatizo yake. Rais akangoja nje pale, anamgoja na mabodigadi. Darwesh akikuwa msikitini, maneno ni yale ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha raaitumur rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu bil iman. Mkimwona mtu anapenda msikiti, anauzoea msikiti, shuhudieni huyo ni muumini wa kweli. Akiingia msikitini darweshi muumini wa kweli atoki. Kakaa hana wasiwasi kwamba ana ahadi na rais nje, mpaka alivyomaliza haja zake, kama baada ya masaa mawili masaa matatu ndio anatoka, anamkuta bwana mkubwa yuko pale. Ndio bwana, niko hapa nakusubiri. Ah, upo hujaondoka? Siwezi kuondoka. Innal ahda kana, siwezi kuondoka. Hii ni ahadi bwana. Niambie haja zako, niambie una shida gani? Akamuuliza, akamwambia mimi nina haja nyingi, mimi nina haja nyingi, lakini zimegawanyika makundi mawili, nina haja za kidunia na nina haja za kiakhera. Wewe unataka kunisaidia haja zipi? Za duniani au za akhera? Hapa ndio unapopataka. Rais akamwambia, mimi unajua mimi mwanasiasa bwana, nachoweza kukusaidia ni haja zako za kidunia tu, kama huna maji, huna nyumba, huna nini, huna kazi, au kazi unayo lakini huna cheo, au cheo unacho msahara mdogo, ndio haja ninazoziweza za kidunia. Za kiakhera mwenyewe Mungu. Akaambia wewe una haja kunisaidia mimi. Sikiliza bwana, huyo mwenye dunia, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, mie simuombi dunia, nitakuomba wewe, huna hata kitu duniani. Amnielewi? Amnielewi? Huyo mwenye dunia yake simwambii mie nipe dunia, nitakwambia wewe na mimi hapa duniani wote kutama dunia tu. Sikwambii chochote. Shika njia bwana, utaki kunisaidia. Nifikiri wewe unataka kunisaidia haja zangu za akhera, mimi nataka kuingia peponi. Unaweza kunitia peponi wewe? Mmeona mvonitolea macho eh? Mtizamo wa dunia mwanzo wa mwaka huu nataka nikukumbushe, unaitizamaje dunia? Mtizamo wako wa dunia ndio unaweza kuutengeneza moyo wako, au mtizamo wako wa dunia unaweza kuharibu moyo wako.
Unasikiliza nini katika mwaka huu? Kusikiliza kwako ndo kunaweza kutengeneza moyo wako, kusikiliza kwako pia kuna haribu moyo wako. Unatamka nini na kunukuu, unanukuu vitu gani? Matamko yako ima ya kunukuu au kusoma au kusema au ndio yanaweza kutengeneza moyo wako au yanaweza kuharibu moyo wako. Hicho ndio nilichotaka kukisema leo. Tuna kujiandaa, na nikakupa mfano, mwanadamu akiamka asubuhi, kitu cha kwanza ni kuosha uso wake. Ana kioo kuanzia kitandani mpaka chooni, na siku hizi kuna vioo mpaka kwenye simu, na kwa vile tunalala na simu zetu, kiinuka kitu cha kwanza unajitazama na videvu vibaya kama hivi, ndio unatoka. Mungu atizami wa uso kama ni handsome au nini sam. Mungu anatizama moyo wako. Tengeneza moyo wako uupokee mwaka huu katika kuyafanya mambo. Wallahi thumma wallah, utaona mambo yanavyonyooka. Hakikisha moyo wako hauna hasad, hakikisha moyo wako hauna chuki, moyo wako usiwe na roho mbaya, moyo wako usiwe na ubinafsi, moyo wako usiwe na kibri wa takabur, moyo wako usiwe mjivuni, moyo wako usiwe mjeuri, moyo wako usiwe na ubishi, moyo wako uwe na ukarimu, moyo wako uwe na hikma, moyo wako uwe na kusubiri. Na hapo ndo kwenye matatizo hapo, subira. Hatuna subira, tumefeli. Hatuna subira kwa maana zote mbili. Maana ya kusubiri ya kwanza ni kuvumilia, na maana ya pili ni kungojea. Sisi hatuvumilii matatizo wala hatungojei wakati muwafaka. Ndio maana utamwona mtu anazaa kabla ya kuoa, huyu kakoswa na kusubiri wakati muwafaka wa ndoa. Umeelewa vizuri? Sisi tumekosa subira kwa maana zote mbili. Tumekosa subira kwa maana zote mbili. Maana ya kwanza ya kusubiri ni kuvumilia maswaibu wa mataib wal mashaqqat. Lazima uvumilie taabu, dhiki, shida shida, njaa, kutengwa, kukosa kazi. Subira. Inna Allaha ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Watu wanadhani Mungu atawaacha kwa kusema si waumini. Tunaswali sana msikiti wa Manyema na akawa hawapi mitihani. Kalla waashi. Kadiri imani yako inavyopanda na Mungu anakusogezea mitihani kwanza kuitesti imani kweli au zuga. Maana kuna imani kwa maana imani na imani zuga. Ukiguswa kidogo, juzi mie kuna mtu kanilima barua. Tumemsilimisha, baada ya muda akaniambia, bwana nitafutie yule alionisilimisha ansilimue. Tumemsilimisha, kaingia katika Uislamu, kakutana na haya tuliokuwa nayo. Kula bahati mbaya, njaa ndo kawaida. Kula bahati mbaya, njaa ndio kawaida. Yaani kula matokeo tu, lakini kulala na njaa ndio. Kakutana na hali kama zile. Kapiga kama miezi mitatu, anaambia Sheikh Walidi, na upenda Uislamu, lakini kwa hali niliyoiona nitafutie yule alionisilimisha ansilimue, nirudi kule kule. Barua kaniandikia ninayo. Kwa hiyo sisi tunashindwa kuvumilia shida shida hizi kidogo, siku mbili tatu hizi, dhiki dhiki zinazopita. Na Mungu amesema mitihani hata ya kutukanwa, mitihani ya kutojijua, yote ni mapenzi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha idha ahabba abdahu ibtala, Mungu akimpenda mja wake umuonja kidogo, humtia dhiki. Ashaddu nnasi balaan al-anbiya'u thumma al-amthalu fal-amthalu, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu mwenye mitihani mingi mikubwa, wa kwanza ni mitume. Kwanza wana mitihani mikubwa sana. Thumma al-amthalu, kisha wale wanaojifananisha sana na mitume wale wana mitihani. Thumma al-amthalu, kisha wale wanaojifananiza na wale wanaojifananiza na mitume. Ndio sisi madarueshi sasa tunapita njia ndiyo ile ile, tuvumilieni. Cha pili, kuvumili nini? Kusubiri kwa maana ya kungoja. Kwa maana ya sisi wote subira ya kungoja hatuna. Hivi hapa chakula hapa kipo sasa hivi, wakati wa chakula upo, lakini kuna mtu sasa anasema sana huyu kakosa subira ya kungoja.
Kakosa. Na ndio maana anaweza kuona mtu anaingia msikitini kiasi cha kusubiri imam dakika 5 tu, anasimama pembeni pale, anapita pita hivi. Swala wewe bado wakati, ngoja. Ndio mfano niliotoa. Leo watoto waliozaliwa nje ya ndoa wako wengi kwa sababu wazazi wa watoto wale walikosa subira ya kungoja. Huwezi kuoa ila huwezi kuzaa ila baada ya kuoa. Oa kwanza ndio ufanyaje? Tena sio kuzaa tu, oa, uingilie, usubiri miezi 9 ndio mtoto aje. Hamna funika funua, zote zinataka subira ya kungojea. Mmoja katika wanachuoni anasema, manistajala amran qabla awanihi udhiba bihirmanihi, manistajala amran qabla awanihi udhiba bihirmanihi, mwenye kuharakisha jambo kabla ya muda wake anaadhibiwa kwa kunyimwa lile jambo. Unalitaka jambo wakati haujafika, Mungu atakunyima. Ndio hivyo, mtoto umemzaa mwenyewe lakini sio wako, umenyimwa kwa sababu ulimpata wakati bado. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kutengeneza nyoyo zetu katika mwaka huu. Tumpokee Mwenyezi Mungu kwa nyoyo zetu kuliko kumpokea kwa viwili viwili na nyuso zetu. Kama yeye anavyotazama nyoyo zetu, basi na sisi tutazame nyoyo zetu kwa jicho la ambalo yeye Mwenyezi Mungu atatupokea kwa baraka ya mitume, kwa baraka ya Qur'ani, kwa baraka ya watu wema na kwa baraka ya sisi tulioswali Ijumaa katika msikiti wa Manyema leo. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma afina waltuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma kfina iyyahum sharra masaib dunya wad din. Allahumma ajil bi farajika alaina wa ala kafati muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin wal afwa minkum.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.